Mwanaume anayemwingilia mkewe kinyume na maumbile anaweza kufanya mambo haya matano machafu.
Naam, Tunaweza tukatoa mfano kwa moto upande wa kulia kumeandikiwa summary, kumwaga maji moto wa kuzima, mtu anaweza kufanya namna ya kuongea, kuna moto wa moja unaachwa.
Ni muhimu sana kujua kwamba kwa wanaume ambao wanaingilia wanawake kinyume na maumbile au wake zao, kuna mambo matano ambayo wanaweza kayafanya, na mambo haya matano ni machafu katika jamii ya Kiafrika au katika tamaduni za Kiafrika au katika sheria za Kiafrika au kwa ujumla
Cha ni shoti ya umeme ambayo inasababisha ikakutana na store ambazo zilikuwa zimehifadhi mizigo katika nyumba hii.
Umuhimu wa elimu
duniani. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo sio mazuri ambayo yanaweza kufanyika, na mambo haya matano ni mambo ambayo huwa yana sadifu katika ulimwengu wa kiroho, ijapokuwa huwa yanafanyika katika
tuko kabila itakusaidia na kuna mtu wa kama kabila Mheshimiwa kutoka Tanzania na Kigoma amekuahidi kwa kurejesha thamani za jengo.
Wengi wetu watu waendelee kwamba mema thamani kulinda maisha kwa hiyo lakini kuona umuhimu wa kuwa wamepanga kutumia moto katika maeneo yetu ya makazi, katika maeneo yetu ya biashara.
maisha ya kila siku ambayo tunaishi. Kwa hiyo ikiwa mwanaume anamwingilia mwanamke au mkeo kinyume na maumbile, kuna mambo matano ambayo nitaweza kuyataja ambayo ni machafu ambayo mwanaume anaweza kayafanya katika mzunguko wa maisha yake.
Kwa maandishi ya Kigoma nenda.
Jambo la kwanza ambalo ni la uchafu ambalo mwanaume anaweza kulifanya ikiwa anamwingilia mkewe kinyume na maumbile ni kuingilia mwanaume mwenzake kinyume na maumbile.
Lakini unaweza kuona kwamba madhara ya kupungua sehemu ya mkono kwa nini?
Mwanaume yote ambaye anamwingilia kinyume na maumbile mwanamke au mkewe, ni rahisi kuweza kumuingilia mwanaume kinyume na maumbile.
Kwa sababu nyumba ambayo kwanza imejengwa mpaka ya mpaka ya akaitwa wazima sehemu
Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni uchafu ambalo linaweza kufanywa na mwanaume ambaye anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile.
lakini imefanyika na moto sehemu imetumika kama kuweza maeneo ya barabara ya iliyokuwa yakionyesha moto kabla ya Kigoma mbele ya sehemu ya
Na pia jambo la pili ambalo ni uchafu ambalo mwanaume anaweza kalifanya ikiwa anamuingilia mkewe kinyume na maumbile ni kumbaka mtoto wake, haijalishi ana umri gani.
Sasa taarifa hiyo tunapo kubadilisha taarifa nyumba ya
Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo mwanaume ambaye anamuingilia kinyume na maumbile mkewe ni rahisi kuweza kufanya ile jambo la kumbaka mtoto wake, na sio jambo la kushangaza kusikia baba mzazi amembaka mtoto wake. Na pia jambo lingine ni kwamba mwanaume kuweza kumuingilia mtoto wake wa kiume kinyume na maumbile. Hii pia ni mojawapo ya jambo, kama mwanaume anamwingilia mkewe kinyume na maumbile, ni kwamba ni rahisi kuweza kufanya hili jambo la uchafu la kuweza
Uamuzi wa NIDA uliweza mkurugenzi mkuu wa NIDA Bwana James Kaji akizungumza na waandishi wa habari nje ya Wizara.
Unapopata message mpaka kuna mwezi mmoja.
kumuingilia mtoto wake wa kiume kinyume na maumbile. Na pia jambo lingine la uchafu ni kuweza kuwabaka watoto wadogo, haijalishi wa kiume, haijalishi wa kike.
Kuna wengi wameweza kwenda na namba bila message, wakaamini kwamba tayari wakapitiwa namba ambazo zilikuwa zimetumika, lakini unapofika message, sababu system iko tumesha seti baada ya mwezi mmoja uliyachukua, unasitisha matumizi ya Tumetoa allowance ya kwamba unapotumia message umeruhusu mtu yoyote unayefahamu unamtumia message ya kwako,
Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kwa kawaida huwa ni rahisi kulifanya kwa mwanaume ambaye anamwingilia mkewe kinyume na maumbile. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa ni kuwa na roho ya ukatili wa kuua. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo mwanaume yeyote ambaye anamwingilia mwanamke kinyume na maumbile huwa ni rahisi kuwa na roho ya ukatili kutokana na jinsi ambavyo
anaenda ofisi za NIDA anaandikisha jina lake na kurusha ile message, anapata namba.
Akizungumzia hatua hiyo pamoja wananchi wameshauri kukaguza matangazo zaidi ili taarifa kuwafikia.
anachukulia yaani kuingiliwa na roho fulani ya ukatili kutokana na jinsi ambavyo anakuwa anamwingilia mkewe kinyume na maumbile.
Tunafanya matangazo kuhusika leo hii kuwapeleka kwenye
Kwa hiyo haya ndio mambo matano ambayo yanaweza yakafanyika ikiwa mwanaume akawa anamwingilia mkewe kinyume na maumbile.
sehemu husika moja zote ya mikoa kuweza matangazo kuliko kutufuta, sababu kutufuta bado utakuwa unataka kutusaidia kitu.
Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unacheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36.
Watarudi tena, wakirudi tena ni gharama ya kwanza kutengeneza tena vile vitambulisho vile vile.
Utapata mafunzo pamoja na video ambazo zitakusaidia namna ya kuweza kufanya faragha.
Tumeona kuboresha kule kutokusikia serikali sayansi. Lakini sasa kuleta watu wanakaa tu wanaona kabisa na hiyo ndio kama kufanyisha kuja wanapoleta kitambulisho pale, wanaona huu ni ukatili.
Nicheki WhatsApp hizo kujifunza kiundani zaidi. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.